Tu maneno, unaiona mioyo yetu. Bwana, tuna njaa na wewe, tunakuhitaji wewe, hatutaweza bila wewe. Bwana Yesu, karibu tusaidie. Bwana Yesu, karibu tuonekanie. Bwana Yesu, karibu tutetee. Tumekutumaini wewe, tutakutumaini daima. Njoo tushike mkono, usitupite Mungu wetu. Bwana, tunakumbuka siku moja wakati unapita mahali, Bartimayo alikuita akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana, hukumpita. Baba, nasi tunakuita tukiomba, Bwana usitupite. Bwana Yesu tusaidie. Ni wewe peke yako tunakutegemea, utushike kwa mkono wako tuweze kutembea vyema katika safari hii. Tunaharibu mipango yote ya giza, tunavunja nguvu zote za shetani, mitego ya kuzimu ikashindwe. Yesu katuonekanie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakualika uje tutawale, uje tuongoze, uje utulishe, uje utukuze, tufanane na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Tutaenda kusoma neno katika Hesabu 19. Kwa jina la Yesu Kristo nasoma. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyoagiza akisema, waambie wana wa Israeli wakuletee ng'ombe mke mwekundu asiye na doa.
Amina.
Wameandika kipaku, lakini kwa Kiingereza wanasema spot. Spot ni doa.
Amen.
Mkamilifu ambaye hana mawaa.
Amina.
Wameandika no blemish, huko wameandika hajatiwa nira bado, lakini ambaye hana mawaa.
Amen.
Nanyi mtamleta kwa Eleazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake. Kisha Eleazari kuhani atatwaa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele wa hema ya kukutania mara saba.
Amen.
Kisha mtu mmoja atamchoma moto huyo ng'ombe mbele yake, ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake pia atachoma moto. Kisha kuhani atatwaa mti wa mwerezi na hisopu na sufu nyekundu na kuvitupa katika huo moto unaomchoma ng'ombe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Tuinamishe vichwa tuombe tena. Bwana Yesu, tunakualika wewe, tawala neno hili, tunachoomba ni ufunuo wako. Chochote cha akili ya mwanadamu ni laana, tunakutegemea wewe. Nisamehe popote ambapo sijatii, nisamehe popote ambapo nimekosea, nisamehe popote ambapo nimefanya chochote kinyume na mapenzi yako. E Mungu, naomba rehema. Nakualika wewe Bwana, njoo tusaidie. Tunaharibu mipango yote ya giza, mapenzi yangu na ya shetani yakafutike, mapenzi yako yakatawale mahali hapa. Bwana, njoo jitukuze. Mungu, tunakuhitaji wewe, njoo tusaidie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, haribu kila mipango, tawala kila kitu, onekana katika yote tunapojisalimisha chini ya mkono wako. Tunaomba ufunuo yule malaika wa Bwana akasimame na kutupa ufunuo wa kile alichokihubiri kipindi cha nabii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Tutasoma tena mstari wa 9. Mstari wa 9. Kisha mtu mmoja aliye safi atayazoa majivu ya huyo ng'ombe na kuyaweka yawe akiba katika mahali safi nje ya kambi, nayo yatatunzwa kwa ajili ya mkutano wa wana wa Israeli kuwa ndio maji ya farakano, ni sadaka ya dhambi.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Nabii aliyasoma maneno haya alipohubiri ujumbe unaoitwa Kristo.
Amen.
Amina.
Ujumbe unaitwa Kristo ulihubiriwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 55. Unaitwa Kristo.
Amen.
Sasa Kristo, watu wengi ukisema Kristo wanajua ni Yesu. Ukisema Kristo wanajua ni Yesu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema Kristo ni Mungu.
Amina.
Amina.
Bwana bariki sana.
Amen.
Kristo ni Mungu
Amina.
na Yesu ni mwana wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kristo ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza
Amina.
sura ya 10 mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4 anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Amina.
Kwa hiyo kuna kunywa kinywaji cha mwili, lakini kuna kunywa kinywaji cha roho.
Kweli. Amina.
Kuna kulewa kinywaji cha mwili, kuna kulewa kinywaji cha roho.
Amina.
Siku ya Pentekoste walilewa kinywaji cha roho, wakawa wanatembea kama walevi. Lakini mlevi huyu alikuwa akisogea kwenye mapepo yanalipuka, kwa wagonjwa wanapona, kivuli kinaponywa, alafu ananena lugha zisizojulikana, alafu amelewa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hawa wanaolewa kwa mwili hawajajua maana halisi ya kulewa kwa roho. Ukilewa kwa roho utatamani kulewa kwa mwili.
Amen.
Ukilewa kwa mwili unajikojolea, ukilewa kwa roho unajazwa nguvu za kimbinguni, alafu unapata changamko.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli jangwani walikinywea, wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata. Sio miamba inayokaa mahali haitembei, kuna mwamba ambao unatembea. Bahati nzuri mwamba huo umetembea hapa, upo. Haleluya! Yesu asifiwe kwa ajili ya mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Huko mwamba unatembea na watakatifu, mwamba huo uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio wanasema Kristo sio Yesu.
Wakati wanaunywea mwamba wa Kristo, Yesu alikuwa hajazaliwa.
Kweli.
Yesu alikuwa hajazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Kristo alikuwepo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ila Yesu alikuwa bado hajazaliwa. Ila Kristo alikuwepo. Sasa anasema katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4, anasema he is the rock, yeye ni mwamba. Ikisema hii tena ni mwanaume, huyu mwanaume ni mwamba.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
His work is perfect, kazi yake ni kamilifu.
Amina.
For all his ways are judgments, njia zake zote ni hukumu.
Amina.
A God of truth, Mungu wa kweli.
Amen.
And without iniquity, na bila mawaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunasema, anasema he is the rock, yeye ni mwamba. Hapa anaitwa Mungu wa kweli, a God of truth. Huyu mwamba ni Mungu wa kweli.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 10:4 inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywa mwamba. Alafu mwamba ni nani? Mungu wa kweli. Kwa hiyo aliyekuwa anawafuata jangwani alikuwa ni Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa anasema na and that rock was Christ, na ule mwamba kumbe ni Kristo. Kama mwamba ni Mungu na mwamba ni Kristo, basi Kristo ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo maandiko yanavyotuthibitishia. Wakati wana wa Israeli wanatembea jangwani, Yesu alikuwa hajazaliwa, hata Mariamu alikuwa hajazaliwa, lakini mwamba ulikuwepo, na mwamba ni Kristo, na Kristo ni Mungu, na Mungu hana mwanzo wala mwisho, na Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo yule Kristo aliyekuwa kipindi kile akiwa anaongoza wana wa Israeli, yule Kristo akaja akashuka, akaingia katika tumbo la Mariamu, akatengeneza chembe ya kike na ya kiume, alafu ile chembe ikauzaa mwili, katika ule mwili akakaa ndani yake. Alivyokaa ndani ya ule mwili, ule mwili akaamua kuupa mamlaka.
Kweli.
Sababu kwa kuanzia Yesu aliyezaliwa Mariamu sio Mungu. Sababu Mungu hazaliwi. Mungu hana mwanzo, Mungu hana mwisho. Alafu Mungu ni roho.
Amen.
Ukisoma Yohana 4 mstari wa 4, Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Sasa Yesu sio roho. Yesu ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nini? Ni mwili ambao Mungu aliutumia kukombolea ulimwengu. Sasa ule mwili aliotumia kukombolea ulimwengu aliupa hati miliki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza tunaangalia yeye alikuwa humo ndani. Alafu Yesu ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu kama mimi na wewe. Alafu amepata haki kama tulivyopata mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Nataka nikuambie, Yesu akiwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi anakuwaje? Kwanza tunasoma katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kristo si Mungu? Basi Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Amina, ni kweli.
Huyu Roho alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Alafu neno la upatanisho ni nini? Ni Kristo.
Amen.
Neno la upatanisho ni nini? Ni Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo watu wanachanganya, hapo sisi hatuchanganyikiwi.